Pia katika kitabu cha Mithali 20 mstari wa 22 Mungu anasema usiseme mimi nitalipa mabaya, mngojee Bwana naye atakuokoa. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Nataka nikwambie kuwa unapoona adui yako anakufanyia ubaya yoyote ile, rafiki yako, jirani yako, aidha mtu yote anakufanyia ubaya, adui yako, usilipe ubaya. Mungu anasema vita vyetu sio damu na mwili na nyama, vita vyetu ni vya kiroho. Kwa hiyo kama vita vyetu na vya kiroho, hatuhitaji kupigana vita vya kimwili vya kujibizana na watu. Tunatakiwa tupige magoti chini, tumuombe Mungu. Tunamruhusu Mungu ndo aweze kupigana na maadui zetu, lakini sisi hatutaki kupigana na maadui zetu, kwa sababu sisi hatujawaumba maadui zetu. Mungu ameumba wazuri na Mungu ameumba wabaya. Kwa hiyo nataka nikwambie kuwa ndugu msikilizaji ambaye unafuatilia mtandaoni, niweze kukuambia kuwa mwenzako anapokufanyia ubaya usilipe kisasi. Kisasi mwachie Mungu. Bwana Yesu Kristo asifiwe sana. Unapolipa ubaya, wewe ni mwanafunzi wa shetani, ni mfuasi wa shetani. Wafuasi wa shetani huwa wanalipa mabaya, lakini wafuasi wa Mungu huwa ni wavumilivu, huwa wananyenyekea, huwa wanasamehe. Alafu kesi mtu ukiona anakuonea, unapiga magoti chini, unamuomba, mwambie Mungu amenifanyia kitu fulani, amenifanyia ubaya. Mungu ndiye ambaye ataenda kuwaadhibu maadui zako, lakini wewe hutaki kupigana na maadui zako. Amen. Kwa ni hivyo, mwili wako ni hekalu la Bwana. Acha kisasi, acha ugomvi. Amen.